Yeah.
Bwana Hans kwenye 18.
Bwana Hansi aliingia hapo kwenye 18, tukaona sio kia sasa Hansi wa nini, wakati hapa tuna Isarito, tuna Femi, tukasema ngoja kwanza tuwakaribishe kwanza kwenye show. Bwana karibuni sana jamani.
Asante sana.
Ya, mmependeza, imetoka.
Karibuni sana.
Isarito vipi mzee wangu?
Safi jomba, vipi?
Uko vizuri?
Kazi kazi.
Kitambo?
Ya, kitambo sana mwanangu. Sio poa.
Harakati zinaenda kabisa vizuri.
Hivyo hivyo mapambano, unaelewa?
Kazi ambayo unaifanya nzuri sana kitambo toka uko Mbeya kule kwa mwanao pale unachapa tu.
Ndio.
Sasa hivi vitu vimekuja mzee wangu.
Hivyo hivyo ndugu yangu, unaelewa? Mapambano nini yanaendelea.
Mapambano yako yamekuletea mafanikio makubwa sana sasa hivi, na ni mtu ambaye kiukweli vijana wengi wanakuona. Mi for the first time nakuona siku sita nikasema da, ndugu yangu nakubali harakati, una talent moja kubwa sana.
Shukrani.
Hongera sana kwa hilo.
Asante kaka, shukrani.
Hivi sasa hivi tuna tuzo ngapi?
Da, tuzo sasa hivi hata sielewi zipo ngapi. Zipo nyingi za kutosha.
Tuzo yako ya kwanza kuibeba ilikuwaje? Nataka nijue ile moment ya kwanza leo unajua hapa nimeshinda tuzo leo.
Ilikuwa furaha, unajua mtu yote anapenda anapofanya kitu kizuri aone matokeo.
Yeah.
Kwa hata mimi tuzo nilipata, nilifurahi, ilinipa nguvu haswa ya kwanza nikaona oh, kumbe watu wana appreciate ninachokifanya na kielewa ninachokifanya. So ilipa nguvu ya kuendelea kupambana na kunipa hasira kwamba bado nahitaji kufanya vitu vingi sana kuweza kuaminisha jamii kwamba tuzo niliyoipata ilikuwa ya kubahatisha, unaelewa? Kwamba nilideserve. So ilikuwa furaha kubwa sana kwangu.
Au vipi eh?
Yeah.
Wakati unaanza kujitafuta ile. Kuna kitu chochote labda ulishaiambiwa kwenye kazi yako ya uigizaji labda cha kukatisha tamaa kabisa ni?
Vingi.
Kitu gani ambacho unakikumbuka sana ambacho hiki ukasema kweli hapa utoboi kwa sababu hii na hii na hii?
Weusi.
Ilikuwa tatizo.
Weusi kwa tatizo kubwa sana. Unajua kipindi kile si unajua ilikuwa uweke fulani nywele hivi, nywele fulani siwekaje mafuta ziwaje, na uwe mweupe. Unajua kipindi kile hata watu kuseti sana taa light kwenye filamu ilikuwa bado kipengele. Kwa mtu mweupe ndo anaamini ndo anaweza akang'aa.
Ana kitu, ana uwezo.
So ili uwe main character lazima uwe mtu mweupe ili usiwasumbue.
Mweupe.
Kama kuja kuangalia watu weusi wakawa wanapewa zile party za kawaida kawaida, tunaelewa. So kikubwa nilienda kwenye interview moja, ilikuwa ndio apatikane main character kwa watu wengi. So nikawakimbiza watu wote mpaka nikawa mshindi, lakini nikaitwa pembeni nikavutwa nikamwambia oya, wewe umeshinda. Lakini mwanangu tatizo kipengele wewe mweusi.
Doba.
Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinitoa kwenye mchezo, nitamani hata kujichubua yani, unajua Lakini bibi mkubwa ndo alinisaidia.
Bana.
Ananiambia mwanangu una rangi nzuri sana kuliko mtu yoyote yani. Yaani ungejua nguvu ya rangi ulionayo usingekatishwa tamaa na maneno ya mtu yoyote yule.
Kabisa.
Kwa hiyo maneno ya bibi mkubwa ilinipa nguvu. Akaniambia si unaona mimi mwanao mama yako niko nacho. Na wananisifia sana kazini. Ananiambia siwezi kuambia vitu vingine kimama, lakini elewa rangi ulionayo ipo siku itakuadili sana. Kwa hiyo nikaja kuelewa sasa hivi yani, lakini bila bibi mkubwa ningejichubua kwa sababu sanaa mimi naipenda, nipo tayari kufanya chochote kile, unaelewa?
Yeah, man.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza afu kilini let down sana. Na nilikaa nacho karibia mwezi mzima nikilaniumiza, sijamwambia bibi mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha kumwambia tu ndo akanipa moyo. Kwa nisingemwambia mapema, you never know, unajua?
Ungeanza mkorogo mapema tu.
Yeah, mapema sana yani.
Na Femi vipi?
Yeah.
Uko vizuri? Basi ile mulki tunaanza kulisahau sasa hivi. Tunaita Femi na Luka.
Yeah, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Kitambo sana bwana, tulikuwa tunakuona kwenye video, Vix, wanaita Vix?
Video vixen au video queen.
Yeah, Video Queen.
Yeah.
Umefanya sana machupa mengi sana.
Yeah.
Sasa hivi pale kwenye bio yako pale tuoni kama kuna sehemu imeandikwa tena unafanya hizo mambo.
Sio kwamba nimeacha kabisa, nafanya lakini nimepunguza. Kwa hiyo kama akitokea msanii nikaona huyu naweza nikafanya naye basi nafanya naye. Yeah, alafu video vixen haikuwa ndoto yangu. Ilikuwa katika njia ya kujitafuta. Yeah. Mimi napenda sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unakizimia, ilikuwa tu hapa kwa sababu ngoja nijitafute afu nijipate.
Kwa sababu nilikuwa nishajitafuta alafu vitu vikawa vingi hapa katikati, nikaona ngoja kwanza nibadilishe njia, ndio nikaingia kwenye video vixen.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka nijue hapo hapo. Video yako katika ufanyaji, ipi ambayo ilikuingizia hela nyingi sana, ambayo unaikumbuka kwamba hii video nilifanya ya msanii huyu hapa alinipa sana hela nyingi? Msogelee mic kidogo.
Yeah. Kuna msanii wa Uganda anaitwa, ni msanii wa Jose Chameleone, ndo alinipa pesa nyingi.
Okay.
Yeah.
Kwa hapa Bongo?
Pesa zao za kawaida.
Zilikuwa hela za kawaida za maombi mengi sana.
Za kawaida.
Familia.
Voice nyingi sana.
So unajua kitu cha kifamilia.
Yeah.
Yeah.
Mimi nataka nijue kwa nini wasichana wengi wanatumia hii video vixen kama njia ya kupita. Umeona wewe sio wa kwanza kusema kwamba kwa najitafutia lakini njia yangu ilikuwa ni sehemu nyingine.
Kwa wengine siwezi kujua, ila kwa upande wangu mimi uigizaji ndo kitu ambacho kiko kwenye damu. Kwa hiyo zilitokea tu mitikasi za hapa na pale kwenye uigizaji, ukienda huko producer anataka hiki, mara vitu hivi, nikaona mwenzangu vitanishinda. Ngoja kwanza nipite kwenye vixen. Huenda wataniona watu wengine watataka tufanye kazi pia kwenye mambo ya uigizaji.
Vixen ni rahisi sana
Ukijirahisisha.
Ukijirahisisha. Lakini ni ngumu kama hujajirahisisha.
Yes.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Unajua mabinti wengi wanapenda kufanya vixen ili tu waonekane. Ili kwamba mimi mwenyewe nimeonekana nimefanya kazi na mtu fulani. Lakini wanafanya wakiwa hawana future. Unafanya vixen ili ufike wapi? Au unafanya vixen ili kusaidie nini? Yeah.
Yeah. Sawa, maisha yako yamebadilika kwa asilimia kubwa sana. Kuna kipindi ilikuwa tuna
Wasafi FM.
Ya habibi, ya habibi, ya habibi, karibu Zanzibar. Kwenye marashi ya karafuu, upepo mwanana. Yani kwa mara ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa tunamleta kwenu heavyweight one man army. Unajiuliza ni nani huyo? Awo ni Dimba Kadimba Kadi. Awo Dimba Kadimba Kadi. Yani ni D Boy Ndio Zanzibar, habari wanayo. D Voice kwa mara ya kwanza ndani ya Full Moon Party, yani party after party na party litalika haswa.
Tulali kitanda cha moto wakubwa tunakesha kulala tuache watoto.
Ni Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa kwanza.
Birthday ya mama
Zanzibar, hey! Bye bye January. Ni Ken Rock, ni Ken Rock ndani ya Full Moon Party Zanzibar, hey! Hii haiwezi kuwa ya kawaida.
Ni taarifa naye naye, mwambieni bado nipo sana.
Fresh Weekend.
Yezani sijui ulikuwa na
Nilikuwa nasema maisha yake yamebadilika kwa asilimia kubwa sana. Kipindi cha nyuma alikuwa Mulki gang lake ilikuwa ni akina yupo sana Rukia Ruki, akina Juju, wasanii fulani ambao kipindi kile WCB ndio inaanza, mlikuwa mpo sana kipindi kile. Sasa hivi tumekuwa tupo sana ile karibu kigengeng.
Bado tupo gang.
Hatukuoni.
Yeah.
Hatukuoni sana huko WCB sana kama zamani.
haumuoni kwenye matukio.
Matukio yani vile. Yani zamani ilikuwa ni my event TV, yani zamani ilikuwa yani mpo, yani ile kigame kitembea kina Juju kina nani hao wana wameingia kina Rukia Rukia.
Kwenye tukio gani hujaniona? Au labda kwa sababu unaona labda kwenye event hatuingii pamoja. Si ndio?
Urafiki umekufa au ni busy?
Urafiki haujafa, tuko bado pamoja, bado washikaji, lakini sasa hivi Juju yeye ni mke wa mtu. Kwa hiyo kuna sehemu hawezi kuwa na sisi, lazima atakuwa na mmewe.
Okay.
Yes, lakini sisi bado washikaji, bado tuna hang pamoja kokote. Ila kuna sehemu tu na sehemu kwamba lazima Juju saizi atakuwa na mme wake, mnamwacha anakuwa na mme wake. Rukia atakuwa saizi na mtoto, wenzangu wote wana watoto, mimi sina mtoto. Kwa hiyo wenzangu saizi watakuwa labda wako busy na familia, na kwa niko mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Mimi nataka nijue kwenu wote wawili kuna faida na athari gani tamthilia ikikaa kwa muda mrefu sana? Yaani tamthilia ikidumu kama zaidi ya miaka 3 kuendelea. Tumeona tamthilia nyingi za Bongo utakuta ni miezi 3, miezi 6. Ila kwenu labda Jua Kali na tamthilia nyingine tunaona utakuta ni muda mrefu. Kwa wasanii nyinyi binafsi, tamthilia ikikaa muda mrefu sana inakuwa na athari gani kwenu na pia inakuwa na faida gani kwenu?
Sidhani kama kuna athari yoyote. So mimi mpaka sasa hivi siona athari yoyote. Kikubwa nachoona nazidi tu kutuletea matunda na kuzidi kutupushi zaidi na kuzidi kuaminisha watu kwamba unajua mpaka kitu kinaweza kusustain kwa muda mrefu. Unajua nyinyi sio watu wa kawaida, unajua kwamba mnapambana na nyuma mna kundi la watu wengi sana ambao wanakipenda mnachokifanya. Na TV yoyote always huwa inaangalia viewers. Kama viewers wako vizuri basi kazi yenu ni nzuri. Haimaanishi kwamba zinazotoka mapema ni mbaya, no. Lakini Kila kitu kinazidiana, unajua eh? So athari hakuna, zaidi zaidi ni faida. Pia ndo kama hivyo kupitia Jua Kali inazidi kutupush kuweza kuendelea kutupa matangazo mengine zaidi, kutupa kazi zaidi, kwa sababu always people wanatuona, unajua eh? Mwingine anazidi kutamani kwamba hebu hawa nikiwaleta upande huu, unajua ile au niwatumie hivi. So kwetu haina athari yoyote mbaya.
Sio kama inakubana labda muda, kuna michongo labda inakuja mingine unashindwa kuifanya, kuigiza.
No, kila kitu ni mpangilio, kila kitu ni ratiba. Mimi kuna kipindi nilikuwa nafanya Kenya na huku, kuna season nyingine inaitwa Sanura. Nimefanya kule karibia mwaka mmoja na nusu. Nilikuwa naenda Kenya na kuja huku, ni ratiba tu kipangilia. As long as wewe na producer mmeongea vizuri, mmeelewana, unajua eh? Maelewano pia. Afu producer akiwa na akili. Unajua kuna wengine sasa ukutana na producer ambaye akili zake mbovu, ambaye anaona anaangalia tu kitu chake na yeye, ndio hapo inakuwa kipengele. Lakini kama producer anampenda msanii wake, anatamani afike mbali, lazima ufanye. Sababu unajua ukiwa unaonekana huku na huku kila season unaipush. Kwa nilivyokuwa naonekana Kenya, nimeleta mashabiki wapya kuja huku ambao tumewapata pia kwa wameanza kuiangalia na Jua Kali, ambao walikuwa wananiona tu kwenye Jua Kali wakaanza kuiangalia ambao nilikuwa naifanya Kenya. Kwa hiyo una combine, unajua, kwa unazidi kupata kitu kizuri. Kwa hakuna athari yoyote. Kikubwa umpate producer ambaye anajitambua na anakupenda na anaipenda kazi yake vizuri.
Anajitambua. Yeah.
Yeah.
Sana.
Mimi naweza nikasema mimi shabiki wenu sana wa Jua Kali.
Asante.
Mwanetu hapa kwa mambo alikuwa ameyapitia, afu akaja bidada mwana, unaona kabisa ai bwana Inuru imenidondokea. Ulipigika pale ulivyoitwa mwizi pale.
Oh, sio poa, sio poa.
Mpaka unakuja kukutana na bibi hapa Femi anatokea, afu nashangaa mwana anipenda ghafla huyu. Afu anakuaminisha kabisa ni wewe upo mwenyewe duniani.
Malaika fulani.
Si umeelewa vizuri, afu baadaye unakuwa sawa na yeye, baadaye unakuta tena na matatizo mengine, na wewe inabidi sasa uonyeshe ule upendo wako. Mnafanya vitu poa sana.
Asante.
Shukrani.
Sasa hii kapo yenu bwana kwenye movie pale, kwenye tamthilia ya Jua Kali, watu wameileta kwenye maisha yetu ya kawaida. Nasema bwana watakuwa sasa hivi kutokana na hiki wanachokifanya. Unajua kuna zile feelings za kibinadamu. Kitu tunafanya afu tunaona bwana tuko perfect mbona? Kwa nini tusiwe pamoja kabisa? Kuna mahusiano hapa kati yenu? Hem, tuambieni tu ukweli jamani leo. Tunaomba tu hii exclusive.
Maana sio kwa kuharibu huu.
Isarito wewe ndugu yangu, naomba hii exclusive. Mpo pamoja kweli?
Hamna, tupo pamoja.
Ah, Isarito.
Kweli.
Yeah. Mimi na mahusiano yangu na mahusiano yake.
Ah, wewe unaweza kuwa na mahusiano yako na Mulki, na huyu hapa na mahusiano yake na nani ile jina jamani?
Wait a minute.
Isaac au nani?
Sarito au nani? Luka au nani?
Luka.
Luka huyu. Hamna mahusiano hapa kweli?
No, mahusiano labda ni Luka na Femi, lakini Isarito na Mulki mahusiano ya kimapenzi.
Hakuna.
Afu wewe naye muongo wewe.
Sasa uongo wangu mimi hapo nini?
Wewe kweli?
Au unataka nikudanganye?
Sasa mimi basi mimi naomba nyie muwe wapenzi. Kwa sababu mimi naona kabisa nachokiona mnaendana.
Mmeendana.
Au unatuozesha sasa.
Tumeenda na nini sasa? Tumeenda na nini?
Yaani mlivo naona kabisa hapa ni kapo fulani hivi kali sana ambayo ina upendo sana na inakuwa na uaminifu mkubwa sana.
Labda utuweke kikao.
Inabidi tuongee private.
Kwamba kikao kizito kwamba utuunganishe.
Bwana hili swala unaliachaje bwana Isa?
Lakini washangaa sasa kwa Isarito na Mulki kwa kipengele kuweza kumechi kama ambavyo wana mechi Luka na Femi.
Luka na Femi.
Unajua maigizo bana da, kaanza kuyaelezea na kwa kipengele. Yaani ndio maana hata ukishakuwa mwigizaji sometimes mahusiano yako ya kawaida yanakuwa kipengele, unajua.
Sababu kule unakuwa unaigiza, huku unakuwa real.
Yaani
Kuna vitu vya kuigiza kwenye real hauna. Sasa huenda Femi yule mwenye mapenzi kule kwenye Jua Kali kwa Luka, kwenye maisha ya Mulki hana.
Hauwezi ukawa sio kweli.
Kweli.
Ile ni script ya Lamata, unajua. Ni script ya mtu.
Yaani pale anapata akamchora mtu wake.
Before Jua Kali mlikuwa washikaji?
Hapana.
Kwenye Jua Kali na moja kuwa washikaji. Maana yani ushikaji wenu unajua umezidi too much. Ukiangalia kwenye page ya huyu mpo nyinyi hata madili mpata pamoja, sijui kila kitu yani mpo pamoja muda mrefu yani hadi watu wasema hapa kuna kitu. Sio bure.
Itakuwa naona pia watu wamependa sana nini bondi yetu, ndo maana hata kwenye deals wanatuita pamoja. Yeah.
Dili yani kapo ina mafanikio makubwa sana. Na mimi nafikiri kwenye akili yangu na kitu kinaniambia labda Isarito na Mulki wameamua tu kwamba hii tuiweke hivi hivi.
Sio bure.
Tuweke watu kwenye mabano kwamba wasijue ili tuendelee sisi kufanya mambo yetu.
Wasielewe.
Sasa kwa nini kama tunapendana kweli, kwa nini tufiche?
Hakuna umuhimu wa kuficha pia.
Na
Kwa nini?
Kuna waja uaga wanakuja kuharibu mambo.
Ukishapendana na mtu hata aje nani akwambie chochote hapo hawezi kuvunjika.
Wapenzi wenu vipi, hawasikii wivu? Kwa sababu msema wote mna wapenzi wenu.
Mimi nimeachika juzi ndugu yangu.
Kwa sababu yake.
Wewe upo single?
Umeona eh? Umeachika sababu yake Mulki.
I'm serious, unajua leo masia.
Kweli?
Wewe nani anaweza kuvumilia hilo swala?
Lakini mwanamke wake naona hakuwa tu muelewa. Tuko kazini, tunafanya kazi, nikienda tukienda gym anakuwepo.
Kipengele.
Yaani naona tu alimchoka mshikaji.
Sasa kwa nini usingemwaminisha kwamba upo nayo, kumuonesha ushahidi wa simu kila kitu?
Sasa ningemhamisha, ningemfanyaje sasa?
Kumpigia simu bwana, mwache kaka hivyo nipo naye mshikaji.
Ata kani block kwanza.
Hataki hata kumuona TV sasa angalie.
Kuna
Kani block.
Na
kitu kakiona. Aliona nini mpaka akaamua hivyo? Kitu gani kilizidi? Ni kwenye scene au maisha ya kawaida?
Ndio hivyo ninavyokuambia. Yaani sometimes mtu anatamani uwe Luka, unajua. Uwe romantic. Ni sasa sometimes romantic wa Luka umepitiliza. Unajua hata mwenyewe tukisha shoot afu nikianza kujiangalia so maana kuna wana wako hivi kweli, yani kama Luka fresh ni wana survive. So inakuwa kipengele, unajua mwanamke tofauti na mwanaume. Yani wanawake yani kipengele, yani hata umueleze vipi. Sasa sometimes nikianza kuelezea sana kuhusu ndoto zangu, yani ninachokifanya unielewe, watu wengine lugha moja, nianze kutumia nguvu tena, inakuwa kipengele, unajua. Maana mimi nawe bado hatujamatch. Kama ndoto yangu huwezi kuielewa afu umenikuta nayo, nimepambania muda mrefu, afu nahisi kama mimi naweza nikaiacha career yangu kwa sababu yako wewe tu, inakuwa kipengele.
Kwa hiyo upo single sasa hivi.
Da, niko single ndugu yangu.
Femi
Mimi na mtu mwenzangu.
anaelewa yani yeye fresh ni baridi, ana noma.
Anaelewa.
Nani?
Huyo mtu
Mpenzi wangu.
Mtu wake.
wako yani hivi na
Hana noma, yuko fresh. Hana noma.
Wanaume hatuna shida unajua.
mimi nina shida kiukweli,
Wewe una shida.
Mimi singeweza.
singeweza kuvumilia.
Serious?
Mimi mwenyewe binafsi zile picha zile mnapiga jamani.
Alafu uzuri kila ninavyoenda kupiga picha na Rito, lazima mpenzi nimpe taarifa, baby naenda kupiga picha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Unavumilia vipi? Anakuwepo?
Anakubali.
Yes.
Na
Yes, yeye ni msanii mpaka anakubali ana mwili wake.
Anajua kazi yangu.
Oh.
Yes, sio msanii wala usike na mambo yote ya nini, ila anaijua kazi yangu.
Anaelewa.
Yeah.
hivi Femi ni mwanamke wa aina gani nje ya sanaa?
Unamuulizia Mulki sasa.
Mulki.
Mulki.
Mulki ni binti mmoja mpole sana. Basi muelezee Mulki.
Mueleze.
Kwa mimi kwa kitu nimeongea.
Kwani ukasema nini?
Eti.
Kwa nini kaguna?
Mimi nilikuwa nafuata.
Ulivyosema mpole ndo kasema okay. Baada ya kumwambia mpole, anaona kapinga kwenye upole.
Kuna nini fulani mwenyewe umeninasa hapa kwenye pua.
Mulki ni binti mpole. Sasa kwa nini unamwangalia huyu?
Ili nisikie.
Mimi ni mpole. Lakini sio kwamba mpole mpaka unaweza kanitia masinge nikakutizama. Hapana. Mulki ni ana hofu sana na Mungu. Alafu ni mkarimu. Alafu na mapenzi ya dhati.
Mapenzi ya dhati. Kweli kama kwenye movie vile. Kumbe sio script ile, ni true story ile.
Kuna vitu niko navyo kule kwa Femi.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa rahisi kiasi gani au ngumu kiasi gani producer au director anakuambia bwana hapa inabidi sasa unyoe nywele zako?
Kunyoa nywele haikuwa ngumu, lakini kucheza kama mgonjwa wa kansa kidogo ilinidrain.
Kiangalia Ilikuwa ngumu. Ugumu wake sana kwa kwenye nini alikuwa inakusumbua?
Ugumu wake unajua, unatakiwa uivae character ya mtu anayeumwa, afu haumwi malaria, anaumwa kansa.
Yeah. Yeah.
Kikawaida kuna muda unakaa unawaza, Lamata kaniandikia mimi naumwa kansa na ana mpango gani na mimi? Itakuwaje ikitokea, astaghfirullah, ikitokea na mimi nimeipata kansa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikawa inaniumiza hadi natakiwa nicheze mtu wa kansa, mtu wa kansa anakuwa anaumwaje, anakuwa anapitia changamoto gani? Kwa hiyo ikanibidi hata nianze kufuatilia kwenye YouTube na nini nijue ya.
Yeah, yeah.
Lakini kuigiza maisha ya mtu ambaye anaumwa ni sio rahisi.
Naona maisha ya jua kali yanaenda kuwa na maisha tena kawaida. Yani tamthilia yenu imeweza kuadapt na vitu kuendelea. Kama hapo sasa hivi challenge inaendelea sasa hivi, unaona kina Kajala wananyoa, kina nani wanaendelea. Jua kali imewezaje hivyo yani tunaendelea kwenye tamthilia lakini kwenye maisha ya kawaida pia tunaendelea kwenye mitandao pia. Vitu kuendelea.
Promotion. Kitu chochote promotion ukikipush, ukikiwekea nguvu lazima kiende, lazima unajua kazi yoyote ni hasa za usanii zinahitaji kelele nyingi.
Yeah.
Na maana utakuja kuangalia hata waimbaji kila siku nanyoa na kelele, atatafuta kiki, atafanya nini jambo lake liende. So nafikiri Lamata ameweza kuwini sana ni kwenye promotion. Yaani akishaona sini yake ya kuua anaijazia, ndo kama hivyo Tumeenda tumefanya photoshoot, tumefanya nini, umeelewa?
Yeah.
Kwa promotion inasaidia mtu anaona hichi kitu kwa nini, yani mtu akiamka akienda huko kipo, ukienda huko lazima mtu afuatilie, anajua. Lakini usipowekeza nguvu kwenye promotion hakiwezi kufika chochote. Na ndio maana hata budget wenzetu nje za movie inaweza kawa budget ya movie ikawa ndogo kuliko budget ya promotion.
Yeah.
Yani promotion ikazidi budget hata ya movie. Umeelewa? So kikubwa ni promotion.
Yeah.
Okay.
Yeah, upande wa filamu vipi? Upande wako kwenye kuwekeza kwenye filamu kama filamu.
Nipo bado nawekeza.
Kweli? Naona wasanii wengi nguvu kubwa tumeweka kwenye tamthilia kwa sababu tunapata mtu anaona kama filamu anachelewa labda kimafanikio. Bwana nikae kwenye tamthilia mbili tatu niruke niende hivi na hivi.
Target tu. Ni target. Wewe unataka filamu yako soko lako liko wapi? Unajua unaweza kuona kama filamu sasa hivi kama zimekufa kwa sababu kila mmoja hajui soko lake aliweke wapi, ametarget nini.
Yeah.
Lakini ukishajua target yako ni wapi, hakuna unachoyumba. Ndio maana kuja kuangalia kuna wa Nigeria sasa hivi wana movie zao YouTube. Mtu anawekeza hela nyingi afu anaiweka YouTube.
YouTube tu.
Na inaenda na inamlipa fresh tu. Kwa ni target. Alafu kingine series sasa hivi ni soko la dunia, imehamia huko tu. Unaweza kuangalia dunia, hata mtu movie ya zamani ulionaga watu wanakuja wanaitolea series.
Oh.
Au unakuta hata movie inatoka mwendelezo 1 2 3 4 5. Nadhani ni soko tu, mfumo umebadilika kwa hivyo, lakini sio kwamba movie hazifanyi, zinafanya.
Yeah.
Okay. Mulki, kwenye kazi yako ya sanaa, ni tukio gani ambalo ulishawahi kulifanya ambalo litabaki kwenye kumbukumbu ya kazi yako ya sanaa?
Kuigiza kuumwa kansa.
Hiyo itabaki milele.
Ni kitu. Yes, maisha.
Inaonyesha ilikusumbua sana hiyo.
Imemchukua sana. Imemchukua sana.
Ilikuchukua.
Sana.
Hatuombei kweli itokee hivyo kwa kweli.
Mungu anusuru.
Kwa hiyo huwezi kuja kuisahau hiyo.
Never.
Okay.
Na imenipush pakubwa mno. Yeah.
Yeah. Kuna michongo pia inakuja kwa sababu ya hiyo. Kuwa balozi nini.
Eh.
Yeah.
Inshallah, eh.
Kweli kuna vitu vinatokea. Jua kali sio poa.
Na mimi kweli.
Hongereni kusema kweli.
Shukrani.
Unajua kufanya kitu ambacho kina, yani ni tamthilia maigizo. Alafu kwenye maisha ya watu kweli vitu vinaendelea kweli, na kwa hivyo ni kitu kikubwa sana. Hongereni sana.
Sana, shukrani.
Sio kitu kidogo.
Da kweli hata mimi mwenyewe naheshimu hilo bwana Lamata, kiukweli inabidi apewe maua yake.
Kabisa.
Ndio tamthilia ambayo kwanza haishi.
Mengi.
Yaani kesho umeona
Ina miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi mitatu.
mitatu, imagine mwanangu.
Mitatu. Ah, noma sana.
Wewe
Na bado inaendelea muda mrefu sana. Au inaelekea vipi? Au siri?
sasa hiyo siri zao.
Hiyo wenyewe hatujui.
Nyinyi muelewi.
Tamthilia inaanza, unaanza kumchukia Maria, afu kuna muda unaanza tena kumpenda. Ni bora tu jamani, uko anapopitia bora tu umpende. Alichomfanyia Luka tena unakisahau kwamba Luka hapa alishapigwa tukio la mwizi, sijui umeelewa.
Na ndo maisha yalivyo.
Yeah.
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 So ni tamthilia ambayo unatamani iishie hapa.
Yeah.
Unakutana na tukio tena Diba kapigwa tena na kitu kizito, unarudi tena, hey bwana inakuaje? So mnafanya kitu poa sana. Nyuma wakati huku tuliona picha fulani hivi ukiwa unafanya movie na Wema Sepetu.
Shukrani.
Ile movie ilikuja kutoka au ilikuwa short film?
Ilikuwa ni short film.
Ilitoka?
Sikumbuki kwa sababu nilivyofanya tu, sikumbuki.
Maana hatujawahi kuona, tuliishia kuona picha tu bwana Isarito.
Sikumbuki kama alitoa. Sababu mimi baada hapo niliendelea na. Unajua ukishafanya yeye mwenye kazi yake ndo anaelewa.
Na mitikasi yako.
Kama amekushirikisha katika promotion ndo unajua. Lakini kama hajakushirikisha inakuwa
Sasa kuna ile hata mwenyewe unacheki kazi yangu ulifanyaga na Wema Sepetu, ngoja niicheck kama imetoka.
unajua ilikaa karibia miaka miwili afu ilikuwa kimya, baada ya kuifanya ikakaa kama miaka miwili ikawa kimya. So sikujua ni kama alitoa au kuitoa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Na kazi ambayo ulifanya na Elizabeth Michael ilikufungulia milango gani?
Mingi sana.
Kwa sababu mimi ile ndo kazi yangu ya kwanza kukuzi. Yaani achana na zile nyingine ambazo ulikuwa unafanya ukiwa kule. Ile sasa ni kazi ambayo mimi nilikuangalia kwa jicho lingine la tano. Nikaona mimi kijana wacho nitume tu message niseme bro, naheshimu unachokifanya.
Unachofanya.
Nakubali.
Yeah man. Ilikupa mafanikio gani na unakumbuka vitu gani pia?
Shukrani. Kikubwa izidi kuniaminisha kwa watu kwamba Isarito ana sanaa yake ya kitofauti ya kipekee. Unajua hicho ndio kikubwa. Hata kwa katika pesa kwa kipindi kile ni filamu ambayo ilinipa pesa nzuri kidogo. Unajua kwa kipindi kile ilinipa pesa nzuri. Pia ilinifungulia madili mengine. Baada ya hapo ndo nikaanza kupata deals za series na nafikiri.
Alikupata pataje Lulu mpaka akaona sasa hebu ingia kwenye kazi yangu?
Lulu ile kazi unajua tulivyoandalia shindano la TMT, Lulu alikuwa host.
Oh yeah.
Alikuwa host. So alafu alikuwa katika ile kampuni ya promotion, alikuwa anahisi yupo naye pale nafikiri. Kwa hiyo wakati kazi inaandaliwa na mimi ndo nilikuwa mmoja wa wale washiriki.
Katika washiriki ambao chaguliwa waweze kushiriki, nikabahatika mimi nikapata. Kwa hiyo ilikuwa rahisi hivyo kwa sababu nilikuwa kwenye ile shindano, tulikuwepo pale ya.
Kwenye shindano, okay.
Mulki, unatupromise nini kwenye uigizaji? Kwa sababu sasa hivi tumeona wadada wengi ambao wale maqueen wale wakubwa kama wa kuigiza sasa hivi wameacha pembeni, wanafanya biashara. Imekuwa hiyo system, tunaona wengi wanafika, wakifika labda ukubwa fulani wanafanya kwenye biashara, wanaacha kwenye kuigiza. Upande wako imekaaje?
Kwa uzuri mimi biashara nimeanza kufanya muda mrefu. Kwa hiyo nitaigiza, nitafanya pia biashara. Yeah.
Unawashauri nini hao ambao wanaacha kuigiza? Sababu tunaamini kwamba kuna watu wajua sisi tangu tunakuwa tunaona anaigiza mbele. Sio, unaelewa? Zidi anavyozidi kuwa kuna karakta ambazo zinamhitaji akiwa mzee akiwa nini, lakini kwetu imekuwa tofauti. Utakuta mtu kaigiza kidogo anataka mimi nitakuwa producer, naacha kuigiza nataka niwe producer.
Lakini hao unawasema sidhani kama wameacha kuigiza. Kwa sababu ukiangalia juzi Irene alienda kutoa movie yake ya Ulema. Sidhani kama wameacha kuigiza. Nafikiri tu labda wao wameamua kwamba kwa mwaka nitoe kazi moja nipumzike. Yes.
Sawa.
Kipindi ambacho unakuwa unajitafuta ile Isarito hapa naanza kujitafuta, au sio bwana? Ni msanii gani ambaye ulikuwa unatamani yani siku na wewe unakuwa kuja kupata njia ya mafanikio ukutane naye, na ulivyokutana naye ilikuwaje?
Kwa Bongo.
Hamna? Basi Sarito inabidi tumpe maua yake.
Sio unafiki wala sio kwa sababu nipo hapa. Ni kweli sikuwahi kutamani kwamba ni kwa Bongo eti kwa msanii nikutane naye afu. So mimi nilikuwa naamini kama amefika mimi nitafika. Ila tu nilikuwa na appreciate wanachokifanya kwa sababu kupitia wao hata sisi tukaendelea kutamani kuigiza, lakini sio kwamba nilikuwa natamani yani nije nikutane hapana.
Kwa ulikuwa unapambana kimpango wako.
Na ndio maana mimi hata kuja kumDM msanii sijui kumtafuta ilikuwa ni ngumu sana.
Okay.
Ni kwamba nisaidie.
Haujawahi kufanya hiyo kabisa?
Sijawahi maisha yangu yote. Sijawahi. Yaani kumnani mtu sijawahi.
Mulki anacheka. Ni anatudanganya au
Serious.
Ni kweli ana kiburi sana.
Huyu yuko serious.
ana kiburi sana?
Sijawahi.
Sio kiburi tu, yani huyu bwana kwa kazi zake ambazo
Sio kiburi, ni anajiamini na kipaji chake.
Yeah.
Yeah.
ukiziangalia ambazo amezifanya, akisema hivi naweza nikamuelewa.
Yeah.
Ni msanii ambaye anaweza kucheza karakta nyingi sana. Mimi na movie ambazo nilikuwa naziona sana sana ni zile ambazo ulikuwa unapigana.
Sasa ningemtafuta nani pale jo?
Sasa pale ungemtafuta yule dabo nini wale wanaitwa dabo nini wale?
Nani?
Wale wakina nani wale wazee wa zamani wale.
Okay.
Kina Kishoka wale kina
Akina J Blast, J Blast hapo.
Bado ilikuwa kipengele. Yaani ukimleta kule bado unajua sometimes kuna sehemu ukifika, yaani kwa sehemu ukiwepo na mtu aliyepo ndoto zetu zinakuwa mbili tofauti. Mimi ningemtafuta kuja Mbeya kufanya zile kazi ambazo sisi kwetu ilikuwa ni low budget. Angeona madogo mnanipotezea muda, mimi nishatoka
Yeah, sure.
Yeah.
huko, unajua eh?
Yeah.
Na ambavyo hata mimi sasa hivi mtu anitafute ambaye yuko chini anipeleke kwenye zile movie, unajua itakuwa kipengele kikubwa, mimi nitampa ushauri, fanya moja, jipushe, endelea.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nikifikiria hicho nasema natakiwa nionyeshe kwanza, natakiwa niwaaminishe, ili hata siku akija kuona dogo anatutafuta anajua dogo sasa hivi dogo tunaweza tukafanya. Ndio kitu ambacho hata ambao wananitafuta kuomba ushauri au kuwapush nawaambia usinitumie tu, usini DM tu kwamba najua kuigiza na kipaji, I believe I can. Onyesha kwanza kama unaweza. Watu wanatakiwa waone, watu kusikia, mtu hawezi kuamini kwa kusikia, mtu anaamini kwa kuona.
Tuonyeshe vitendo, yeah.
Onyesha kwanza kwenye peji yako pale, pia weka clip zako za kuigiza, fanyeni vi short film, wekeni YouTube. Unajua sasa hivi yani kuna sehemu nyingi sana unaweza ukaweka kazi zako watu wakaona wakafanya follow up, unajua.
Sure.
Lakini mtu anataka mafanikio tu kwa sababu amekudm basi atoke kesho, unajua, au amDM Lamata au amDM producer yote au amDM msanii yote mkubwa atoke bila kuonyesha, bila uthubutu. Ni ngumu bro, ni ngumu kusurvive.
Kweli.
Watu wana mambo mengi. Mimi nina wanangu kibao ambao nimeanza nao na bado nataka niwavute. Sasa imagine wewe ambao unakuja kuni DM tu from nowhere ni kupush.
Ni ngumu.
Yeah.
Unajua ni ngumu. Sasa kama kweli unataka mimi kweli niwasaliti wanangu nikuvute wewe, basi niaminishe.
Yeah.
Yeah.
Kama wewe unaweza, ni kama kweli wewe unaweza kufanya, niaminishe. Wapo ambao waliweza kutuaminisha baadhi ya vikazi vyangu nikawavuta. Kwa sababu gani? Niliona. Hadi nikamkataa mwanangu, mwanangu kausha kwanza. Mimi ngoja twende na huyu dogo, unajua.
Yeah.
Lakini hivi vitu from nowhere eti hata wewe mimi naweza kutangaza afu naingia kwenye page yake, hamna hata kiklipu amejirekodi anatangaza, unamwamini vipi?
For sure. Yeah, inakata kwanza.
Ni ngumu. Kwa na mimi ndo maana ilikuwa ni ngumu sana kwanza kumtafuta msanii yote mkubwa nianze kusema Bro nitoe, hapana.
Mm.
Sema YouTube si ipo, alafu mimi sinaweza kuigiza. Ni wakati tu utafika.
Yeah.
Acha sasa hivi ni watu waone kwanza ambacho naweza kukifanya.
Alafu simu zitaita zenyewe. Na simu zimeita.
Watakuja wenyewe. Of course.
Kuna kitu mnakifanya kwenye matangazo kitu poa sana kile.
Yeah.
Bibi anaweza kama amekupigia simu anakuambia nilikupigia simu, kupigia simu nakuletea zawadi.
Mm.
Asa mbona umeleta zawadi afu umechukua afu furahii. Iko kitu huaga kinawakata sana wanawake.
Of course. Na wanaume tupo hivyo. Sijui kwa nini.
Kweli wanangu. Hilo ni tatizo kubwa.
Yaani tunafurahi lakini kuionyesha unaona kama sijui weakness. Lakini kumbe wanawake ndio kitu kidogo ambacho wanakuwa wanakitaka.
Afu wanapenda kinoma ile.
Yaani unakuwa unawamaliza kabisa.
Yeah.
Lakini
Mimi nilitumiwa ile.
ukatoa mfano.
Kuna siku nilipiga tukio. Kuna siku niletewa zawadi bwana. Sasa mimi sinaona kawaida.
Ndio.
Mm.
Kwanza sio kama nililetewa, yani kama kuna kitu fulani kimewekwa sehemu afu kama hauambiwi. Yaani ukione afu tuone utasemaje.
Mm.
Sasa mimi nikawa nikakiona, nikacheka tu hehe, afu eti nikaendelea na maisha yangu.
Kavimba.
Kumbe mtu kakeka moyoni.
Kakiweka moyoni.
Mm.
Yaani kwamba mimi naleta vitu afu hata uzingatii.
Oh, appreciate.
Sasa nilipoona kwa huyu nikasema ni kitu ambacho wanaume ishakukuta sana hiyo.
Kipo.
Of course. Sasa nikuta sana.
Na inakuwaje?
Unajua sometimes ndio hivyo uelewi, unajua wewe uelewi kama mtu lakini unashangaa ndio hivyo mtu atanuna, atafanya nini, ataona kama u appreciate, hauna shukrani, unajua. Lakini kumbe wanawake yani vitu vidogo vidogo ndio ambavyo wenyewe vina sasa sisi kwetu vitu vidogo kwa kipengele. Ishanikuta sana.
Kwa hiyo inabidi tena naenda pale kuchukua. Noma sana ile, kali sana ile.
Shukrani.
Yeah.
Mulki, kwenye maisha yako ya kawaida, mimi nataka matukio mawili tu ambayo yapo sana kwenye kichwa chako ambayo huwezi kuja kuyasahau na yana funzo kubwa sana kwa mtu yote ambaye akikusikiliza sasa hivi mpaka hapa ambapo umefika.
Cha kwanza kukata tamaa kwenye kujitafuta kuigiza, sababu mimi nimeanzia nyumbani Singida.
Okay.
Mm.
Nilikuwa nikitoka shule naenda kwenye mazoezi kwenye madarasa yale ya makundi. Mama ananikataza, hamna kwenda, achana na hayo mambo yatakusaidia nini, nenda tuition.
Mm. Mm.
Mimi nikijifanya nimevaa nguo za kwenda shule, nikifika mtaani, somewhere tu barabarani au wapi, naenda nabadilisha zile nguo naingia darasani. Mama hakuwa ananikatisha tamaa, lakini alikuwa anaamini yeye kwamba ukisoma ndo utafanikiwa zaidi kuliko kwenye masuala ya maigizo maigizo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasimamia kwenye kile ambacho nakiamini. Mimi niliamini kwenye sanaa. Nilikuwa na mimi sanaa mbona natoboa? Kwa nini mama ananiforce mimi nisome sana na nini na nini na nini?
Mm.
Lakini kwa upande mwingine sio kwamba eti ukiwa msanii hutakiwi kusoma, sababu lazima ujiendeleze ufike mbali.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niliamini kwenye kile ambacho nakiamini, nilikisimamia hapo. Kwa hiyo tusikate tamaa.
Au sio?
Yeah.
Kweli.
Simu ya Lamata iliitaitaje?
Oya, so poa. DM. Alianza kunicheki DM.
Cha cha.
Yeah.
Bwana
Mulki ndakutafuta, kuna kazi nataka tufanye. Kana Mungu wangu, kazi gani? Afu alivyonitumia message akanikaushia kama mwezi. Kona jamani nimelogwa, mbona anicheki tena?
Yeah. Mm.
Bwana.
Kaka, ile issue yetu ipo karibu usijali eh? Au kanasema unimpigie simu nimkumbushe. Mbona kama kanisahau? Basi ikatokea nitumie namba. Siku naona namba ya Lamata, nichanganyikiwa sana.
Mm.
Kiukweli hakuna msanii yoyote asiyetamani kufanya kazi na Lamata.
For sure.
Yeah, kwa hiyo alivyonipigia simu akanipanga, unataka ucheze uwe mpenzi wake Luka.
Mm.
Nilifurahi sababu najua naenda kukutana na jitu linajua sanaa.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa happy sana. Yeah.
Wewe ni kitu gani ambacho unakikubali sana kutoka kwa Luka?
Sanaa yake bro.
Maua yake unampa.
Ya kutosha. Amenipa darasa kubwa sana kuhusu sanaa.
Mm.
Kanipeleka mbali. Unajua mpaka na sasa hivi mimi nasimama napigana ngumi sio kitu poa.
Kabisa.
Kwa hiyo yote kwa ajili grow up.
Au sio? Wewe Luka, ni kitu gani ambacho unakikubali sana kutoka kwa Femi toka umeanza kufanya naye kazi kwenye Jua Kali?
Ubishi.
Unakubali ubishi.
Yeah, Femi mbishi. Kwa hichi kitu naweza kukifanya. Unajua demu afu. Yaani unaona hichi kitu cha kiume afu hawezi kufanya afu anaweza kufanya. Unajua ubishi, ubishi ndio kitu kikubwa ambacho nakubali kutoka. Unajua mimi nimeweza kuwa na wanawake tofauti tofauti katika kuwaelekeza mambo ya sanaa. Lakini wengine unaona wanaleta ile uslay queen, unajua. Sometimes mtu unampa njia, hii njia pita hivi, angalia Wanawake ambao upo nao sawa, mabinti wenzio, njia gani wanapita? Usipite hiyo njia, pita hii. Ni ngumu ila ipite, itakutofautisha nao. Mwingine anaona, kwa nini nipite huku? Hapana, mbona hii hapa? Ndio hiyo nasema kama alivyosema mwanzo, hata kwenye video vixen wao sijui kujirahisisha. Unajua, lakini kumbe ukipita huku njia ngumu unakuwa mpiga shortcut fulani afu kubwa afu itakupa heshima.
Kabisa.
Unaelewa? Kwa hiyo ninachokubali kwake ni ubishi, yani anapenda kuthubutu kwamba kwa nini nishindwe?
Yeah.
Naweza kufanya. Nakuja kuangalia hata clip ambazo na mchenteni hata hizo za ngumi, unajua ya kwanza kati naanza nayo unaweza ukacheka ukafa, unajua. Lakini ukija kumwangalia na sasa hivi, hata mimi mwenyewe nikikaa naziangalia nasema wow. Unaelewa? Sasa mtu mwingine ukimwambia, ukimuelekeza, nimetolea tu mfano lakini kuna vitu vingi.
Yeah.
Ukimuelekeza aelewe. Kwa kwake mimi ninachokubali ni ubishi, yani ubishi wa kupenda kuthubutu kwamba mimi naweza kufanya. It's need time lakini nitafanya, nitakuwa sawa.
Kabisa. Ukijicheck kwenye mafanikio ambayo upo, unaona sasa hivi umefikia sehemu ambapo unapahitaji au bado sana katika kufikia hayo malengo yako ambayo uko nayo?
Da, ndo kwanza na 2% mwana.
2.
2%.
Yaani katika 100% na 2% hasa kwenye career yangu, yani bado, afu bado watu wengi hawajanifaidi, trust me.
Bado 98%.
Wengi bado hawajanifaidi katika sanaa. So bado inaniuma, yani waelewe bado, yani bado, yani na 2%. Kwa hiyo imagine tukija tukafika 5% tutakuwaje? Mungu atupe uhai.
Eh bwana, hizi ni mbili hizi.
Hizi ni mbili bro.
Eh bwana.
Kwa nilikotoka na nilipo bro, hizi ni 2%.
Safi.
Femi, unajiona vipi kwenye plan zako na malengo ambayo hapa ulipofika? Unaona kabisa umefikia kwenye target ambayo unaitaka au inakaribia au bado sana pia?
Bado sana.
Wewe ni ngapi? Moja?
Yaani mimi sina hata asilimia. Ndo kwanza najitafuta.
Yeah.
Bado sana.
Okay. Kwa hiyo tuna safari ndefu bado.
Sana inshallah.
Bado safari kubwa sana.
Na mimi naamini katika hilo
Inshallah.
Mm.
na naamini katika nyie. Kiukweli mimi mabwana yenu na hapa kazi mnafanya ni kubwa sana. Kitu ambacho mnafanya, unajua uzuri sasa hivi vitu vinaonekana.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Unajua mfano hata nyie mlivyofanya hii half challenge, sio tuseme tu Lamata.
Mm.
Ni hata nyie mlivyoibeba na mkalivaa kwa sababu kwamba hiki ni kitu chetu.
Yeah.
Kwa sababu kwenye jua kali kuna vipande vingi sana. Kila mtu ana karakta yake, kila mtu ana sini yake. Lakini this time sini yenu nyie mmeibeba, ni kwamba sisi tunanyoa kipara. Hatunyoi tu afu tuishie kushuti alafu tuishi nayo hivyo.
Ndio, ndio.
Mapicha manini ile, ndio maana hata endorsement zinakuja kwa urahisi kwa sababu inaonekana mna
Yes. Tunaekea kitu kwa ukubwa.
yes, mnakiweka kitu kwa ukubwa. Kwa hiyo hiyo msije mkaiacha.
Yeah.
Hatujui baadaye sijui asije akakata mtu masikio, mashamng'oa mtu meno Lamata kule. Kwa hiyo kitu poa sana.
Yeah.
Sisi bwana tumeongeza muda kwa sababu yenu nyie, na tunashukuru sana kwa kuja.
Yeah.
Na sisi bwana chochote ambacho mtakuwepo nacho mtashare na sisi, mkiwa na jambo lenu karibuni sana kwenye Fresh Weekend au vipi?
Yeah.
Yeah.
Sema kabla sijamaliza CB, hebu wape ziko hapa makaratasi yetu.
Yeah. Yeah.
Eh bwana, tuna vitu vyetu hivi hapa.
Yeah. Yeye tuko hapa.
Tuna makaratasi yetu hapa bwana, yako manne haya.
Mhm.
Au sio? Humu ndani humu kuna kila kitu kimeandikwa humu. Kwa hiyo kila mtu atachukua karatasi lake, then mmoja ataanza kusoma afu anamuuliza mwenzake.
Anamuuliza mwenzie.
Unachokisoma wewe unamuuliza huyu, na huyu atakachokisoma na kuuliza wewe. So tutaomba majibu yenu jamani. Anaanza nani hapo?
Ladies first. Ladies first.
Ladies first.
Jamani.
Soma kwa nguvu.
Ili karatasi limeandikwa, naomba unipe zawadi yoyote sasa hivi.
Sasa hivi.
Yes, right now. Zawadi yoyote.
Sasa hivi.
Ehe.
Zawadi ni zawadi, si ndio au?
Zawadi yoyote hapo.
Zawadi yoyote.
Yeyote imeandikwa.
Lakini sasa zawadi yoyote.
Mbona wewe tulia. Sasa zawadi yeyote tulia upewe.
Chochote ulichonacho baba.
Basi nitumie 50,000.
Hapo nataka tuione. Mwamalo unatumwa hapo.
Da.
Muda wa lunch huo.
Bwana 50 inatumwa kutoka kwa Luka kwenda kwa Femi.
Five. Umeweza.
Ikiingia hapo tuonyeshe hapo. Simu si unayo?
Muhimu. Yes, muhimu.
Yeah.
Yeke hapo juu tuone telela.
Da. Fresh.
Meneja mpe simu meneja.
Meneja.
Ikiingia hapa tuone.
Toka maokoto 50 hapo inatumwa bwana Luka. Imetoka moyoni lakini.
Sasa ndio hapo si kipengele.
Baadaye akija kunidai nitawaambia.
Sawa.
Tuambie.
Namba 0.
07.
Andika, andika.
Mara moja andike tustaje utakapopigiwa hapo.
Wewe. Ndio hapo simu zitaanza kuita.
Sawa, sawa.
Mungu wangu, hela yangu sije karudi.
Haiwezi, yani asija usio kazuia muamala.
Kwenye karatasi, no, kwenye karatasi huko na mimi kweli.
Umekosea namba. Bad request sijui. Ndio ni
Mbona 50,000 imekuwa na vikwazo?
Kweli?
kwa sababu imekuwa ni ya ghafla, hata simu imeshtuka.
Unajua kuipata 50. Sasa hiyo 50 unaenda kuifanyia nini?
Tulia kwanza Moni, na mambo mengi.
Kwa kweli. Luka, mbona 50 kama unaitafakari sana?
Hamna, ndio hapo. Sasa mtandao sometimes inakuwa kipengele.
Kwa kweli.
Mtandao wapi Lucas?
Kwa nafurahi sana kula hela yangu uongo.
Lini nimekula hela yako mimi?
Haujawahi kula hela yake. Ni mara ya kwanza? Du.
Mgumu huyu. Mgumu sana.
Mchaga wa Kinyakyusa.
Nyakyusa.
Kwenye kitu fulani. Tayari.
Hapana, sijaona message.
Sasa message inakuja.
Imeingia?
Ngoja. Oh, wow, imeingia.
50 hiyo hapo. Maelekezo inabidi yazingatiwe.
Hii hapo imeingia.
Yeah, safi, ya imeingia.
Imeingia? Bwana Luka, wewe chukua hapo.
Chukua karatasi.
Fanya lako mzee mwenzangu Isarito.
Zamu yangu.
Ameenda chini.
Lucas. Kuna maandishi mengi.
Mbona umekuwa simple sana hii. Unapenda kuwa na mahusiano na mtu mwenye sifa zipi?
Napenda kuwa na mahusiano ya kimapenzi, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Cha kwanza mwanaume awe na hofu ya Mungu. Mwanaume ajue kunipenda, anipende. Afu awe mpambanaji.
Okay.
Yeah.
Twende kazi hapo.
Mpaka vishe.
Vinaisha, imebaki cha kwako hapo.
Du?
Sio hela tena.
Swali linasema, ushawahi kumsaliti mpenzi wako?
Ndio.
Jamani.
Ilikuwaje?
Endelea kumuuliza. Ilikuwaje sasa mpaka ukamsa?
Ilikuwaje mpaka ukamsaliti?
Inabidi nitoe maelezo.
Amesema hapo utoe maelezo.
Mapenzi yaliisha tu. Yaliisha alafu ikawa kipengele kuelewana. Kwa hiyo nikaona sina mapenzi naye tena, alafu mtu ukimwambia inakuwa kipengele.
Ulimwambia umtaki.
Yani mapenzi unajua yakiisha. Kwa hiyo
Yeye akawa anakung'ang'ania.
alafu mimi mapenzi yashaisha.
Kwa ukaona pa njia sahihi ni kumchapa tukio.
Mimi naenda mbele, sirudi nyuma bro. So mtu ukimuelekeza afu inakuwa kipengele na afu tuendelee kudanganyana inakuwa uongo. Yeah, so
Umeona sasa kama Rito yuko tofauti na Luka, eh?
Huyu Rito huyu.
Luka sio msaliti.
Unajua ule Luka ni mtu fulani hivi,
of course. Of course.
Church boy,
Maria, Femi, unajua. Nipo tayari kutoa chochote kwa sababu yako.
Kwa gharama yoyote.
Tumalizie hiyo
Oh.
ya mwisho.
Kwa nini unanipenda sana?
Hem, rudia tena.
Kwa nini unanipenda sana?
Jibu swali.
Nakupenda kwa sababu kwa sababu unanipenda pia, alafu kwa sababu unanipa darasa kubwa la sanaa ambalo sijawahi lipata before. Yes.
Na kwenye mahusiano pia anakupa darasa gani?
Mahusiano yapi?
Mahusiano tu ya kimapenzi.
Siko na mapenzi naye ya kimapenzi
Hata kama sio yeye basi. Kimahusiano tu anakushauri nini labda kwenye swala zima la ukiwa labda na mahusiano na nini?
La mahusiano.
Si, ni mtu ambaye anakushauri sana.
Ushawahi kunishauri kuhusu mahusiano kweli?
Nitakushauri usaliti.
Huko hajawahi kunipa ushauri. Umeona ushauri wake?
Yeah.
Hajawahi.
Atakwambia achana na mchizi.
Sio mzuri.
Ataniambia achana na mwamba, hebu sogea hapa.
Njoo hivi turuke.
Yeah.
Au hutaki?
Tutaongea kikao. Sema inabidi tuweke kikao fulani.
Atatoa kikao.
Yaani wewe mjibu tu hilo au hutaki?
Amesema utatuweka kikao. Kwani nini?
Tusema tutaweka kikao mo au
Sawa, hamna shida. Bwana, na kikao na hawa ndugu zangu hapa kutoka pale jua kali pale.
Yeah.
Mimi nafikiri tumemaliza. Kuna chochote cha mwisho cha ziada ambacho natamani kumuuliza Femi hapa?
Femi. Oh. Baada ya miaka 5 unajiona wapi kwenye career yako?
Yo, najiona mbali. Naona ile kazi yetu ile inaenda Netflix inshallah.
Wow.
Yeah.
Nakubali.
Safi.
Naona swali la kumuuliza.
Twende nalo.
Muulize hilo hilo ambalo liko moyoni.
Kama alivyoniuliza yeye.
La kwako ambalo liko moyoni, sitaki hilo.
Ambao muda mrefu kwa tamani kumuuliza.
Copy paste.
Okay, sawa. Una mpango wa kuoa lini?
Mimi bado.
Ni huyu.
Bado si hata kwenye career yangu yenyewe na 2% bado najitafuta. Kwa hiyo nitaimua sasa hivi atanivuruga. Si hata nimeachwa ndugu yangu. Sasa acha ni
Una plani ya kuoa ukiwa na miaka mingapi?
hata 50 nitaoa.
Haya.
Au nataka nitunuku nikoe.
Hapana.
Ah, sawa. Ah, leo nitunuku, nikajua nataka nitunuku fulani.
Kweli.
Sina plani ya kuolewa na Mnyakyusa.
Ah, itakuwa kipengele, nitakusaliti bure.
Kwa nini?
Kashasema yeye ni anapenda kusaliti.
Ah, sijasema napenda kusaliti.
Hajasema anapenda kusaliti.
Na alisema tu alishai kusaliti kwa
Anasema ashawahi kusaliti.
Sasa mimi kwenye
Jamani.
sababu mapenzi yaliisha.
kusalitiwa itakuwa ni tatizo. Nitakuja kumtoa jicho.
Sasa labda yeye ndo maana anasema yule mapenzi yalikuwa yameisha.
Na kwangu ikitokea maisha alafu mimi bado namtaka yeye anitaki, inakuwaje?
Siku mtake mtu ambaye hakutaki.
Unakuwa mara nyingi unaogopa Wanyakyusa familia ya kina Diba ilivyoenda pale kwa kina Ana.
Umeona shughuli ile.
Wakaja group lote, wakavamia Wanyaturu.
Bwana we.
Uko mzima ukaja Singida siwezi.
Bwana. Hatari.
Naogopa.
So far bwana, sisi tunawashukuru sana na karibuni tena na tena na tena wazee wangu Isarito pamoja na Femi.
Yeah.
Kazi ambayo mnaifanya ni kubwa sana, tuna appreciate. So
Thank you.
Respect.
tunapenda kuona mkiendelea, tunapenda kuona hivyo yani. So kila siku tunakuwa tunazungumzia wasanii fulani tu kila siku, tunapenda inavyokuja watu wengine tunawazungumzia na wanafanya vitu vikubwa sana.
Inshallah. Yeah.
Yeah.
Hongereni sana.
Shukrani.
Asante.
Asante sana, karibuni sana. Mimi nafikiri bwana kwenye Fresh Weekend kwa leo tuifunge hapa, au sio?
Tumeishia hapo. Yeah.
Na Januari tumeifunga vizuri.
Yeah.
Tumefunga na Femi pamoja na Luka.
Yeah.
True.
Yeah.
Karibuni sana.
Here we go. Fresh Weekend.